Simu aliyopigiwa na rafiki yake mmoja akimjulisha kuhusu huduma ya uchunguzi wa afya na ushauri iliyowekwa na Chama cha Madaktari Wanawake Tanzania MEWATA ndani ya ukumbi wa mikutano Diamond Jubilee aliifurahia mno. Bibi Rose Mongi mwenye umri wa miaka 68 amesema kwamba rafiki yake alimsihi afike kwa madaktari bingwa wa MEWATA ili wamchunguze afya yake, naye hakusita kufunga safari kutoka Kimara nyumbani kwake hadi Diamond Jubilee kuchunguzwa afya.
Mimi nilipigiwa simu na rafiki yangu akanieleza kwamba kuna uchunguzi unaofanyika hapa. Nilipofika hapa nikajieleza pia na shida ya ziwa langu, huwa naona linatoa maji, wakanielekeza nije upande huu wa MEWATA. Nimekuja upande wa MEWATA, nimefanyiwa uchunguzi, nimeelekezwa niende kwenye kipimo cha mammogram Ocean Road. Nimefanyiwa vipimo vingine vya kupima damu, kupima urefu, uzito, damu kwa ajili ya sukari. Nimeambiwa nipunguze uzito wangu kidogo na sukari ilikuwa iko juu, lakini wanatumia dawa za sukari.
Ameshauri jamii hususan wanawake kuacha uoga wa kujitokeza kuchunguza afya zao pale wataalamu mabingwa wanapotangaza kufanya hivyo.
Wanatakiwa wasio waoga, kwa sababu unapokuja kuchunguza matiti yako, unachunguza kizazi, unajua kwamba shida inatokea mapema na unahudumiwa mapema. Lakini unapokaa unajificha au unaogopa kwenda hospitali, ugonjwa unakuwa mkubwa, alafu unakuta hatua zile stage zimeshakuwa mbaya, huwezi kutibika. Lakini unapokwenda kwa muda wa mapema, unatibika mapema na unakuwa na uchunguzi wa kila mara kwa mara, kwa hiyo ile inakusaidia. Wengine sasa, unapokaa na lile ziwa kwa muda mrefu linaoza, itakapooza kutibika kwake kunakuwa ni kugumu. Watu sio waoga kwenda hospitali. Mimi na rafiki zangu wameshafanyiwa operation mara mbili za maziwa, na kuna ambaye alifanyiwa operation ya kizazi kikaondolewa mapema, ndio ilikuwa ni hatua za mwanzo, kansa ilikuwa inaanza kwenye kizazi, ni mzima, hakuendelea na hata kemo yule huyu aliyefanyiwa ya kizazi.
MEWATA iliweka kambi ya uchunguzi pamoja na ushauri wa afya katika ukumbi huo ambako kumefanyika maonyesho ya kimataifa ya bidhaa za dawa na vifaa tiba yanayojumuisha washiriki wa ndani na nje ya Tanzania.
Kwa nafasi ndogo hii sisi tuliopata kuwepo hapa na kuona watu ambao ni kidogo, lakini inakupa picture kuona kwamba bado kuna changamoto ya kufikia watu. Kufikia watu in terms of kuwapa kwanza elimu, hiyo ni sehemu kubwa ambayo bado tuna miss. Tunajitahidi sana sasa hivi kuleta elimu bali kutumia vitu jansa mbalimbali kwenye TV, kwenye redio, watu wanajaribu kufika kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini bado elimu ya hivi vitu ambavyo ni non-communicable, yani kama pressure na sukari bado viko chini, uelewa wa watu ni uko chini. Lakini pia ni kujitokeza kwa watu ili waweze kupimwa. Yani mtu anasubiri mpaka apate dalili aende hospitali akiwa anaumwa ndio ajulikane, wakati ile screening tunayofanya sisi na ambayo ndio tumejikita sisi na watu wafanya screening, yani ni kitu muhimu sana, kinatakiwa kiendelezwe, na tunaona kwamba bado tuna nafasi kubwa sisi MEWATA kufanya, lakini pia wadau wengine pia tujikite sana kwenye.